Sata gitabakosha. Shetana sina andaba adi. Be free in the presence of God. I can't hear you. Come again.
Kwa kifupi.
Amina. Nakumbuka ilikuwa ni ibada moja, ilikuwa ni ibada ya kusifu na kuabudu. Niliona kwanza, mara ya kwanza kabisa niliona ni mwanga mkali mpaka nikawa naumia macho, siwezi kutazama. Lakini mara baada ya hapo nikaona ni malaika wa sifa, yani kuna vitu yani kama anafunua anavifunika anafunua, yani tuseme ni malaika wa sifa. Lakini pia kuna ibada moja baba alifundisha, ilikuwa ni sikumbuki somo, lakini kwa kuelezea ilikuwa ni kuhusu taa. Baba akasema unakuta mtu taa yake imezimika, kwa hiyo mpaka abutiwe kwanza ndio unakuta taa ndio inawaka.
Taa yake imezima. Inawaka.
Siku hiyo kwa kweli nilipata nguvu ya ajabu sana, lakini pia niliona mwanga mkali, alafu pia nilipata neno kwamba nikaambiwa usiogope, lakini pia nikapewa na ujumbe wa mtu nikamwambia mtu fulani usiogope. Amina.
Pigie Yesu makofi. Si umeona? Si simple tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi na shuhuda tatu mahali hapa. Ibada ya moto, ulisema kwamba tuombe mpaka tuone moto.
Tuombe mpaka tuone moto.
Mimi niliona moto madhabahuni umetanda katika hiyo madhabahu yote. Kitu cha kwanza ambacho mimi kwangu kwa mara ya kwanza tangia nimeokoka na nimesali makanisa mengi, nikaona live moto madhabahuni kwenye hiyo madhabahu umetanda wote.
Ukaona, hebu subiri kwanza.
Baada hapo ukatuuliza umeona nini? Nikakwambia baba tumeona moto. Alafu madhabahuni kote.
Ukaona moto umetanda moto Madhabahuni kote.
Niliomba kwa hisia, maana ulisema tuombe mpaka tuone kwa uhalisia.
Nani amewahi ona moto hapa? Hapa. Nyosha mkono. Moto. Huku moto. Pale moja. Amen.
Na nyingine ya pili, kuna siku tulikuja, ilikuwa ni ibada ya katikati. Ulisema kila mmoja akashike mahali pake, mwenye kwenda kushika nguzo, mwenye kushika wapi akashike.
Kila mmoja ashike mahali pake.
Mimi nilienda, nakumbuka nisimama na dada Neema wa hapa. Nikaenda kushika pale mlangoni. Ukasema tuombe mpaka tuone hapo mahali ulipokuwa umeshika kuna nini. Mimi nikaenda nikashika pale mlangoni, wakati naomba nikaona malaika wawili, mkono wa kulia na mkono wa kushoto, lakini wanaelea, miguu yao haijagusa chini, alafu wana mbawa, alafu wana panga za moto. Niliona hicho kitu, niliogopa sana.
Panga wa moto.
Kona zote mbili, kulia na kushoto, kona hii na kona hii, malaika hawajagusa chini, miguu yao inaelea.
Ni kiroho kabisa.
Kwa hiyo niliona hivyo kwa mara ya pili. Na kitu cha tatu, tangia nimefika mahali hapa, kitu ambacho nishawahi kusemeshwa kipindi wakati nimefika mahali hapa, mimi na dada yangu kuna mahali kwa tunaendaga kwa mchungaji mmoja Kigogo hata.
Dada Masa huyo.
Kipindi hicho bado hatujakaa vizuri.
Hamjakaa vizuri, mlikuwa mnachomoka chomoka.
Ngoja tunachomoka chomoka kidogo.
Mwambie mwenzako tunachomokaga chomokaga.
Zamani ila nimeacha. Kwa hiyo hiyo siku tulimisi ibada ya Jumapili hapa, tukaenda huko.
Hamkuja ibadani.
Hatukuja ibadani.
Alafu mkadanganya, oh. Mko na dharura.
Kwa hiyo hiyo siku iliyofuata, kwanza wakati niko kule kwenye ile ibada nikaa najikuta nakosa amani. Damasa kana ananiambia hapa leo mchungaji yuko vizuri. Ila mimi nikamwona kama simuelewi. Japo kwa kweli alikuwa yuko vizuri na nilikuwa naona kabisa vitu anapofanya ni kweli vinanigusa ndani. Lakini mimi kama simuelewi. Nikamwambia Damasa, mimi mbona kama nakosa amani afu naona kama movie movie hivi. Basi lakini baada ya hapo hiyo siku ya Jumapili iliyofuata nilipokuja mahali hapa, nilisikia kuhukumiwa alafu nikasemeshwa. Wakati niko kwenye maombi nikasikia sauti inaniambia, wewe nimekuweka hapa uambatane na huyu baba, usiende kokote.
Hebu mpigie huyu Yesu mzuri. Ongeza makofi kwa Yesu mzuri. Mwambie mwenzako unaenda wapi? Mwambie unamtafuta Mungu au unatafuta manyoka? Kama unataka Mungu, unatafuta Mungu yupi mwingine? Hebu muulize mwenzako unamtafuta Mungu yupi? Huwa mimi watu wa Kigamboni nawashangaa. Mungu amewaletea vitu vikubwa. Alafu nyinyi si mnatafuta vitu gani? Kama kweli una lengo la kutafuta Mungu, tulia. Sema amen.
Hebu mpigie Yesu makofi. Tulia tufanye kazi pamoja. Tulia tumtukuze Mungu pa. Yes. Ela mwisho mwanangu.
Kwa hiyo baada ya hapo nikamwambia Damasa, nimesikia kusemeshwa moja mbili tatu kuhusu kwenda kule. Sasa akaniambia nilikuwa tushachukua vifaa vya kiroho. Tulikuwa tuna deliverance ambayo hatujamalizia. Akasema twende tumalizie tu wiki moja. Nikamwambia wewe nenda peke yako, mimi siendi.
Mimi siendi.
Kwa hiyo nikamwambia tu hivyo.
Wow. Safi kabisa. Mpigie Yesu makofi. Mpe maiki tumalize mbele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukanyaga maji.
Kukanyaga maji.
Yeah. Hiyo siku ilisema, yani kama hujawahi kuona vitu vilivyopo rohoni, Leo utaviona rohoni kuna raha sana.
leo utaviona.
Mimi kwa nikisikia masuala rohoni na fika hivi macho naona. Sasa unapandisha imani yako, yani acha kufikiria mambo ya nyumbani, acha kufikiria mambo yote, yani concentrate na hichi ambacho kinaendelea hapa. Nikaona mwanga mkali sana. Alafu nikaona kuna watu wawili warefu sana. Za wakati madhabahu ipo pale. Wamesimama huku na huku. Lakini nikaona wewe upo katikati, alafu kuna njiwa amekuja amekuangukia hapa.
Hebu piga makofi kwa Yesu. Si rohoni la jamani. Yaani kuna udhibitisho. Mimi naambiaga mtu ukitaka kujua mtu wa Mungu na asiyekuwa Mungu, hauna haja ya kusikia ya watu. Sema amen. Wewe piga magoti, omba, Mungu atakufunulia kwa ndoto ama kwa maono, hata kwa sauti. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ujue kwamba huyu niliye naye ana Mungu au ana Mungu. Usisikilize ya watu wanavyosema. Wewe ingia rohoni, muombe Mungu. Sema amen. Piga goti. Ndio maana nafundisha kusema na Mungu, nafundisha kuongea na Mungu, nafundisha utakatifu. Lengo na kusudi usiwe na kigugumizi. Hata lolote lolote kwamba huyu hapa, huyu msanii, utajua tu. Haina haja kuuliza watu. Ni wewe na Mungu wako. Sema amen. Udhihirisho wa ulimwengu wa roho. Endelea.
Hata niliporudi nyumbani nilikuwa na bubujiko,
Ukawa na bubujiko na nena kwa lugha.
Ya, na mdogo
Tangu hapo uliwahi kunena kwa lugha kabla hujafika hapo? Uliwahi kunena kwa lugha?
Kwanza hata kanisani kwenye nilikuwa nikienda, nikiwa namwambia nenda marefu sana.
Unaondoka, unatoka nje.
Hapo naondoka. Lakini
Kwa Mungu alikuzaa.
Ya, niliporudi nikamwambukiza na mama mdogo hiyo nguvu. Tulinena sana.
Mama mdogo yuko wapi? Punga mkono. Ni kweli anachosema? Simama. Ni kweli kabisa. Kwa kafika nyumbani na ukaanza kunena. Jamani, hebu piga makofi. Jamani, jambo dogo hilo. Jambo dogo hilo. Kama jambo kubwa wewe unashindwa vipi kuamini? Hata ugonjwa ulionao leo utapona kwa jina la Yesu. Hata madhaifu ulionao leo utapona kwa jina la Yesu. Sema ine. Watashindana na wewe, lakini hawatakushinda kwa jina la Yesu. Chochote kinachojiinua juu ya maisha yako leo kinaenda kuangushwa kwa jina la Yesu. Amini tu, inawezekana. Maliza.
Mara ya pili ilikuwa ibada ya kubadilishwa kitabia.
Kubadilishwa tabia.
Ya,
Ndio ile siku nilikuwa nawaambia sema tabia yako ulionayo.
Ya. Ilikuwa siku ya Jumatano, Ikaendelea hadi Ijumaa.
Kama mzinzi sema mimi mzinzi.
Lakini siku ile nilikuwa mgumu sana kuingia rohoni. Hapo ulinipiga.
Nikupiga mgongoni.
Ukasema ni bado hujaingia rohoni. Ulinipiga yani tena sio moja. Ulinipiga mengi mengi.
Mimi sikumbuki. Nani mwaye kumpiga? Hebu simama. Mgongoni. Pwa! Ingia rohoni. Bwana.
Ukanipiga.
Ndio.
Nikajikuta nimeishiwa mwili wote ganzi. Alafu nikaanza kusikia sauti. Kwa sababu kupo kote kimya, yani shwari kote.
Kukawa kimya.
Yaani sisikii kinachoendelea huku. Nikasikia sauti, wewe nimekuweka hapa. Acha kiburi, acha dharau, acha yote unayoyawaza. Ambatana na mtumishi wangu, baraka zako, hatua zako ni hapa, na huyu ni baba yako. Tena yani zaidi ya baba wa mwilini, ni baba wa mwilini na wa rohoni. Yaani kwanza tofauti na hapo, before hapo nilikopo kinaanza, nilipataga connection na kuwa dancer huko nje.
Dancer. Ukataka uende kudansi.
Ndio. Nikasema Atanikatalia.
Sikiliza hilo wapendwa. Ukasema baba nikimwaga na nikatalia.
Sasa siku ya Ijumaa ilibidi niende nikakutane na hao watu.
Lakini ndio ikawa baada ya kule kuna mambo yakawa hayajakaa sawa. Nilikuja hapa ndio ikaja ile somo la kubadilisha tabia, kwa sababu kuna watu wengine wanabadilisha tabia na marafiki wanataka kutoka kanisani. Kwa kukusudia hapo.
Sasa baba ndio wanasema baba kuna mtu amemwambia.
Si mnasemaga hivi?
Nikija neno limekuchoma nasema baba kuna mtu amemwambia. Kanisani wanoko hakuna mnoko wewe. Kuna Roho Mtakatifu. Amen.
Tena nenda amelabu. Akasema vikitiki tutaenda.
Kwa umekuwa na merabu. Ikitiki mnaenda. Kwa nini kilifanya msiende?
Kama tulipokuja uliponda. Akasema na ile sauti nilipoisikia. Ndio nikasema hapa.
Tusiende.
Hapo yaani kama kila kusangia nikitaka kwenda labda sehemu kama hivi ndio kwenye vikundi vya dance. Nakutana naye Polonge.
Hebu mpigie Yesu makofi. Mungu akuonekania hadi kwenye ndoto kwa jina la Yesu.
Na kuna watu kabisa
mkitaka kufanya mambo mabaya mnaniona kwenye ndoto. Wangapi mwahi kuona kuniona kwenye ndoto nakukataza nakwambia acha. Nyosha mkono. Simama. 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 Wewe nyosha mkono. Simama. Usiogope, simama. Simama. Jamani, wawili juu.
Kuna wengine nyuma huko.
Kumbe wengi. Wengine mekuru. Kwa unaona kabisa kwambia wewe. Kwa Yesu la. Si ndio Yesu mwenyewe huyo jamani? Hebu mpigie Yesu makofi. Kaeni, Maliza.
Sasa Nilikuwa nataka kwenda kujifunza kupiga vyombo sehemu fulani.
Kupiga vyombo.
Yeah. Ukanikuta hapo Nunge. Ukasema uone ndani. Kwanza kaipaka sijakuona.
Alikuwepo sijui kwa Ushirombo sikuelewa. Lakini nikaanza kuomba, na nilipoanza kuomba, yani ghafla, kwanza nilikuwa nahudumia watu. Yani ghafla ni kama mtu alinifunga macho yangu. Nikitaka kufungua hivi na shida Hayafunguki.
hayafunguki.
Yani baadaye nikaona mtu kasimama pale mbele. Lakini pale mbele kote kumegeuka kumekuwa yani sehemu kama kubichi pa kijani.
Pa kijani. Yani
madhabahu yote pamekuwa pa kijani.
Palikuwa pa kijani kabisa.
Pa kijani, alafu naona mvua inanyesha tu huko huko madhabahuni tu. Lakini mimi sauti yani kama inaniita Adela, njoo huku. Lakini natamani kusogea kule nikimbie. Yaani kile kama ikawa imechanganyikiwa na piga kelele natamani nikimbie. Lakini nikaona mtu mrefu kavaa nguo nyeupe. Lakini baadaye huyo mtu nikawa namuona ana mikono saba. Mikono saba.
Ana mikono saba.
Ndio. Lakini baada ya hapo nikigeuka huku madhabahu kama haijajengwa hivi, tuna ile madhabahu ya kushusha mapazia. Lakini baadaye ni huku kwenye mlango huu nikawa tena nasikia mtu ananiita, aliyoko huku mbele ndio aliyoko huku, wanafanana, ananiambia njoo huku, mwingine ananiambia njoo huku. Lakini baadaye nikawaona hao watu wote wamezagaa huku ndani, wana mikono saba wengi. Lakini hapo mbele mvua inazidi tu kunyesha, nikaona yani ni kama mtungi, na ile mitungi ya mikoani ambao waga wanawekewa maji, umejaa maziwa, unaambiwa kanyaga huku.
Umejaa nini?
Hebu mpigie Yesu makofi. Baraka zako zipo. Mwambie mwenzako usiwe na pressure. Mwambie nyenyekea tu.
Haraka ushuhuda mwingine haraka.
Kitu kingine nakumbuka kulikuwa ni ibada, sikumbuki ni ibada gani, lakini ilikuwa ni ibada pia ya Jumapili. Wakati baba alisema kuna watu hapa Mungu atafungua masikio yao, wataongea na Mungu live.
Wataongea na Mungu live.
Hivyo hivyo mimi nikawa naendelea kuomba. Baadaye nikasikia sauti inatoka kwenye kile kiti cheusi kiko huko nyuma.
Kile cheusi kile.
Ndio. Nikasema mimi nikawa nasema nahisi mimi tu peke yangu. Nakumbuka nilikuwa nimepiga magoti karibia na ukoo wa Yesu. Lakini ukoo wa Yesu baadaye ni kama nimefunga macho, ila yani mimi nahisi kwa akili zangu kwa Yesu yuko pale kwenye hicho kiti kakinamia. Na kuja kufungua macho kweli namuona kwa Yesu kainamia pale pale kiti. Na yeye anakuja kusema nimesikia sauti inatoka hapa. Lakini na mimi hiyo sauti nilisikia ilikuwa
Ukoo wa Yesu alisikia na wewe ukasikia.
Ndio, na
Hebu piga makofi kwa Yesu.
Ushuhuda mwingine.
Kitu kingine ni vingi. Kitu kingine nakumbuka ilikuwa ni ibada ya Ijumaa. Tulikuwa tunaomba Mungu, baba akasema kwamba Mungu anaweza kukuelekeza kitu chochote ambacho unataka. Mimi kuna ndoto ambayo nilikuwa ninaiota mara kwa mara. Baba akasema unaweza kumuuliza Mungu hiyo ndoto kitu gani hicho, Ina maana gani?
ina maana gani?
Hiyo siku mimi nikasema mbona nimechoka kila siku kumwelezea baba.
Nikawa naomba ibada hiyo ilikuwa Ijumaa, nikamwambia Mungu nataka
Unielekeze nini maana ya jumbe ambazo unanipatia sizielewi.
unielekeze. Ndio. Lakini mimi nilikuwa naota mara kwa mara kuhusu wanyama. Hiyo siku nakumbuka ilikuwa ni ibada ya Ijumaa. Nilipokuwa naomba, wale wanyama wote niliokuwa nawaota kwenye ndoto wote ukaja kwenye yale maombi nilipokuwa naomba.
Kwenye ndoto.
Vile mimi napiga kelele, baba anasema endelea kuomba. Mimi nikawa namuuliza, yani mtu kama, yani ni kama mtu unaongea naye kabisa. Namuuliza tafasiri ya hao wanyama wana maana gani?
Tafsiri ya wanyama ina maana gani?
Huyo mtu kweli akaanza kunielekeza kila mnyama na maana yake.
Hebu tulia kwanza. Uliona mnyama gani na mnyama gani na mnyama gani?
Niliona wanyama watatu, ilikuwa ng'ombe, kondoo na punda.
Ng'ombe, kondoo na punda. Amen.
Ndio.
Alikupa tafsiri ya ng'ombe ni ipi?
Alinipa tafasiri ya ng'ombe ni watu.
Alisema ng'ombe ni waumini, watu watakuja wengi.
Ndio.
Mpigie Yesu makofi. Mungu anaongea na watu kwa mazingira yao. Tafsiri ya punda ni nini?
Maana tafasiri ya punda nilipewa, niliambiwa ni watu ambao wanabeba mizigo kwa ajili ya watu wengine.
Inabidi ndani ya kanisa kuwepo na watu wabeba mizigo, yani ambao hawezi kutoa siri za watu nje. Sema amen.
Amen.
Yaani mtu ana shida kwenye ndoa atamuombea, ana shida kwenye mahusiano atamuombea, ana shida kwenye uchumi atamuombea. Mungu anahitaji ndani ya kanisa watu wa namna hiyo kushikamana na mtumishi wake. Ya tatu,
Maana nyingine ya tatu ilikuwa ni kondoo. Nikaambiwa ni watu ambao wamepewa kutulia kanisani na kutembea na mtumishi wake.
Pigie Yesu makofi.
Amen.
Watu wa zizini, watu ambao hawatakimbilia kwenye mazizi mengine, watatulia kwenye zizi
Amen.
Lao. Mpigie Yesu makofi.
Amen.
Kuna lingine la mwisho.
Ndio. Kitu kingine nakumbuka.
Najua ni vingi sana mwaye kuviona.
Amen.
Ongea tu kimoja tu haraka.
Kitu kingine ninachokikumbuka, yani ilikuwa ni ndoto. Nafundishwa kitu, naandikia, yani naona mkono mtu ananiandikia kupitia ndoto. Lakini baada ya hapo nilishituka, sikuelewa. Nikaja nikamwambia baba, baba akanipotezea. Akaniambia vingine wange unamuuliza Mungu. Hivyo. Lakini ikawa ni ibadani hiyo siku aliponijibu hivyo, kiukweli niliumia. Niliumia nikajibu sawa, lakini nilijibu sawa kwa manunguniko. Nikabaki hiyo siku sina raha. Yaani nilirudi huko ndani nikaanza kulia.
Ukaanza kulia.
Nilianza kulia. Yaani
Mengine nataka niwapate watu ambao watajua kuzungumza na Mungu. Sema amen.
amen.
Unajua ukiwa mtoto kila siku ni shida. Nisikize vizuri. Wakati Samueli anaongea na Mungu, Mungu anamuita Samueli. Samueli kwenda kwa nani? Kwa kuhani Eli. Akifika kwa kuhani Eli, Eli alikuwa anamwambia nenda kalale. Anaenda kulala tena. Anaitwa tena, anamwambia nenda kalale. Mara ya tatu akamwambia, kamwambie mimi hapa
Lakini kwenye huo mti sasa.
kwenye mti.
Ehe, ikaniambia wewe, kwani umekaa hapo wakati hiyo sio sehemu yako, uliokaa hapo sio sehemu yako. Sasa hivi ungekuwa huko unasaidia watu. Nilivyo angalia ule mti naona mti yani kama
Kama nayumba.
unaabudu, yani kama unaimba hivi. Unaimba hivi.
Jamani, kuna mambo duniani.
Umeona? Nikashtuka nikaangalia tena.
Jamani, bado na mashaka na Mungu. Bado
Yaani nilishikwa na kama kutetemeka fulani. Nilianza kulia.
Ukaanza kulia.
Ndio.
Ba.
Ndio nikainamisha tu hapo, yani nikalia kisirisiri nikanyanyuka
Ukawa unaondoka.
Hebu mpigie Yesu makofi aliye hai. Na yeye Mungu akutokee kwa jina la Yesu aliye hai.
Ila wengine wagumu hata watokewe wanakauka.
nililia sana, nikaondoka nyumbani. Nilipofika nyumbani nakutana na huyo.
Na nikawa ninaomba kwa hasira na nikamwambia Mungu hasira ya maombi ikawake katika moyo wangu.
Wow. Wow.
Na ninafika ofisini watu wananiangalia, wananiambia Viki una kitu, mwingine ananiambia wewe mchawi. Nikamwambia Mungu wangu ni mchawi zaidi.
Wow.
Na ninamshukuru Mungu, nikawa na amani mpaka leo ninaweza nikaamka nikashangaa, naona mimi ni mtu wa tofauti. Yaani najiona saa nyingine kama sikanyagi ardhi.
Hebu pokea mpaka kwa jina la Yesu.
Kwa Yani ninamshukuru Mungu kwa sababu yani hata moyo wangu kaubadilisha kwa sababu ya ile hasira iliyowaka kujiona niko mbali na baba.
Wow. Kwa sababu unashuhudia hadi watu.
Nashuhudia watu na yani ninawaombea mwingine, yani kama sijamuombea kumfuata na kumwombea, naingia usiku nazungumza na ugonjwa wake, kesho namuona amepona, anajisifia nimepona, lakini najua ni mimi nimefanya.
Wow.
Mungu utukuzwe.
Nataka tuzae vyombo. Hebu sema vyombo. Vya nani? Vya Mungu. Barikiwe sana. Mwingine.
Amen. Shalom kanisa.
Amen.
Baba, na mimi nina sababu ya kumshukuru Mungu. Kwanza kabisa ni vingi lakini niongee vichache. Nakumbuka nimeingia mahali hapa nilikuwa na changamoto ya wazazi kuja katika madhabahu hii. Nikanaambia sasa Mungu, mbona wanamclash huyu mchungaji? Tatambuaje kujua kwamba ni mchungaji sahihi?
Wampendi.
Mungu alinionyesha wewe kwamba ni mtu sahihi. Kuna namna alinionyesha kwenye ndoto, akaniambia huyu ni mtu. Kwanza nilisikia sauti kali sana. Alafu niliposikia sauti kali akasema huyu mtumishi ambatana naye. Lakini pia Mungu akaniletea tena picha nyingine kama funuo kwamba naambatana na wewe, niko nyuma yako. Alafu natembea, kuna kanisa kubwa, lakini pia nimebeba mkoba natembea nyuma yako. Na siku nyingine waga nasikiaga sauti inaniambia kwamba yani kama kuna majukumu nataka kunipa, Roho Mtakatifu ananiambia babako anakwenda labda usimame madhabahuni au fanya hivi. Kwa hiyo kuna kabla hujaniambia nakuwa nishapata mimi signal na kuwa nimepewa maelekezo nifanye. Ila wakati mwingine nilikuwa nazembea, lakini pale ninapofanya kwa uaminifu kuna kitu ambacho Mungu nakiona, kuna nguvu fulani ambayo naiona. Lakini kuna siku nyingine kwa habari ya baba yangu alikuwa anaumwa, akasema kaa naye karibu.
Nikakwambia kaa naye karibu.
Ehe, kuna namna ambavyo Mungu atakutumia wewe uweze kumsaidia.
Kumsaidia babako.
Usiku naota nikaota babangu amefariki, lakini kutokana na yale maelezo ulivyoniambia, sema endelea kumuombea rehema afu nani sana, yani ng'ang'ana sana.
Ng'ang'ana, Mungu anataka kutumia wewe.
Unaweza amini baba alikuwa nimeletewa jeneza amekufa, lakini baada ya kusikia yale maneno yako nilibandika mkono nikasema kwa jina la Yesu akafufuka. Na hivyo vitu vimetokea kama mara 4.
Kama mara 4.
Na sio yeye tu, yani nakuwa kama kunaletewa kama mtu amekufa alafu nakemea yule mtu anaamka, kwa sababu babangu nilimwona mara 3. Ni baada ya kusikia ile neno lako kwamba hebu muombee na
Kanisani. Nikamtafuta Mashimba nikamsimulia. Kuna hali ya oga imenikaa ndani ya moyo wangu.
Mashimba yuko wapi? Ni kweli? Okay.
Na mtoto wa Baraka nikamsimulia Mashimba, akaniambia umepata nguvu ya maombi, mshukuru Mungu. Ituze hiyo hali isitoweke. Sasa nikasielewi, nikamtafuta mtoto wa Baraka, leo nikamsimulia.
Ukatafuta wengine.
Na hivyo nisimulia na yeye nikataa sielewi. Nikaamua nikufuate kule madhabahuni.
Ukaamua nifuate sasa mimi mwenyewe.
Nikakuona umefurahi, nikamwambia unaona nini? Nikakusimulia. Ukasema tunza.
Tunza.
Tunza. Baba, nashukuru Mungu natunza.
Unatunza mwanangu.
Baba, inatakiwa ikae kwenye utakatifu.
Amen. Pigie Yesu makofi.
Mpaka nikaomba kwa lugha. Niliomba sana Kwa mara ya kwanza.
Mpaka ukanena kwa lugha. Kwa mara ya kwanza yeye kunena kwa lugha. Yesu anawatoa mbali watu. Ukimsikia Mama Antoni wa zamani wewe na Mama Antoni wa leo akunena kwa lugha.
Yaani chini kuna mshale wa damu umeelekeza huko.
Mshale wa damu Ukaacha.
Nikaachia akaanguka chini.
Hebu piga makofi kwa Yesu. Sema amen. Unajua tunaenda kumaliza mwaka. Tumalize mwaka na shuhuda. Amen. Tukihubiriana sana bila shuhuda hatutamtukuza Mungu. Napenda Mungu afurahi mbinguni. Aone kwamba tunathamini kile ambacho Mungu anatutendea. Si ndio? Hey, aone thamani zetu. Endelea. Kwa Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni.
Sauti iko juu ya lile jiwe.
Hebu mpigie Yesu makofi. Bwana, shuhuda za leo nzuri. Mpigie Yesu makofi. Nimwendea yule baba. Nikamwambia vipi? Nilipokuwa sasa akaachia fimbo yake. Toka siku ile nimemuombea mpaka leo hii hajawahi kuweuka tena. Hajawahi kuchizika tena. Mpaka dakika inaongea. Na hivi ninavyoongea ni kiongozi wa serikali za mitaa kwenye CCM.
Fika pale nikasikia sauti, rudi ulikotoka. Basi kweli nikarudi, nikamkuta mtoto yuko hapo. Nikasema eti huyo anayeomba ni wapi? Na mtoto akaniongoza akanileta.
Ni hapa.
Nilipofika hapa nikasikia sauti, hapa ndo mahali pako.
Ukasikia sauti hapa ndio mahali pako.
Utapata majibu yako hapa.
Utapata majibu yako hapa.
Basi nikawa nashinda mara nyingi sana huwa nashindana mimi na sauti. Nikalala, Mungu akasema na mimi kwa njia ya ndoto.
Akasema na wewe kwa njia ya ndoto.
Amina. Nimelala nikaota nimepaishwa juu.
Huyu binti kwao ni Waislamu.
Si ndio? Si ndio? Yeye ndo ameokoka. Wakati mwingine tukitoka kwenye imani zingine tukiingia kwa Kristo, inabidi tuone ishara. Hebu Mungu akuonekanie kwa ishara. Amen. Na usiku wa leo utakuwa ni usiku wa ishara. Baadaye ishara. Lazima tumuone Mungu Bwana. Inawezekana tukaona matunguli kila siku. Unaona manyoka na kukimbiza tu. Nazifuta hizo ndoto ndani yako kwa jina la Yesu. Anza kuona mambo mazuri. Maliza mwanangu.
Wakati nimelala nikaota na paa juu. Wakati na paa nikapelekwa njia panda, nakuta wachawi wamekaa kwenye kikao. Akasema unaona? Unaona? Sasa wale mimi nawaona wao waniona, lakini wakasambaratika wakakimbia.
Wakasambaratika.
Nikasema Mungu basi nipeleke na kwingine, nimeona hapa nionyeshe na kwingine. Huko kwenye ndoto naongea.
Oh, ya ndoto.
Nikaja nikaamka. Nilipoamka nikapewa kitabu cha Ufunuo 2:8 na hisi naongea kwa
Tiwa kitu chochote, hata kodi dadangu hajai kunipa hata 100.
Dada.
Ilikuwa ni hali ya kusema kwamba yani kama unaachwa kwa sababu gani umemwamini Mungu. Na unakuta watu lakini niwaambie kitu kimoja.
Tumuone Mungu wako.
Unapomwangalia Mungu, Mungu anainua watu.
Amen.
Unapomtazama Mungu unakuta unang'aa.
Amen.
Unaweza ukanunua nguo 20,000, mimi nikanunua 2,000 na nikapendeza kuliko wewe. Kwa sababu ni Mungu anayefanya.
Wow.
Unakuta katika maisha unaendelea kubadilika.
Wow.
Kila mahali unapata kibali. Mimi nikiingia ofisi yoyote ninapata kibali. Sehemu yoyote ninapata kibali. Si kwa sababu ni mimi, kwa sababu ni Mungu.
Yuko ndani.
Unapomwangalia Mungu unakuta ndugu wanaanza kujivuta.
Amen.
Wanaanza kukufuata. Lakini ningewatazama wale nisingekuwepo mahali hapa na wasingemjua Mungu wangu.
Usingefika. Ya.
Na ndio maana hata walipoondoka nikamwambia Baba, watakuja tu.
Watakuja tu.
Hata mtu yoyote ana shida yuko mahali hapa, anaanza kuzingua huko nje. Uwaga namwambia Neema, siku moja Adela akaniambia, Dagile, kwa nini unaongea hivi? Nikasema hivi, huyu shida haijampata.
Haijampata.
Atakuja.
Hajanasa.
Wakasema ungekuwa mtumishi ungeongea. Nikamwambia mimi sinaga kauli hiyo. Mimi nimeona neema. Kama yeye hajaona neema muache.
Mwache.
Na kweli baada ya siku ngapi alikuja yule mtu. Kuna hali ya maisha ukishaijua haina haja mtu akupush. Shida ni ya kwako, shida sio yangu. Utamfuata tu Mungu.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Hebu tuambie, utaacha kila kitu. Wewe kama unafanya biashara, fanya kazi kwa bidii, lakini Mungu usimwache. Kama unafanya kazi, fanya kazi zako kwa bidii na Mungu usifanyeje? Usimwache, ili tuendelee kuwa kielelezo siku hadi siku. Mimi nina neema hiyo. Nimewahi kwenda na mtu mmoja, mama mmoja, mwalimu wa sekondari. Alikuwa na shida ndani ya nyumba yake. Akaniomba niifungue nyumba yake. Nilipoifungua ile nyumba, aliwahi kuota ndoto anang'atwa na nge kwenye ndoto. Akamkumuta akadondoka. Siku ambayo nimeomba ndani ya ile nyumba nilikuwa na Ezekiel yule pale. Tukiwa tupote simama. Tukiwa wote, yule mama akanipigia simu niliporudi Dar es Salaam. Nilienda ni mkoani kumfanyia huduma. Haikuwa ndani ya Dar es Salaam, nje ya mkoa. Simama. Akaniambia, baba, yule nge ambaye alitaka kuning'ata miaka ya nyuma, miaka mingi imepita. Anasema nimemuona kiuhalisia sebuleni leo amedondoka.
Amina.
Kwani siri ya kujitoa kwa Mungu. Jifunze kuachilia dhabihu. Mwambie mwenzako una dhabihu ya mwisho wa mwaka. Hiyo ndio shida. Kwa sababu dhabihu, nisikize vizuri, itakusaidia kuweka msingi wa mwaka utakaokuja baada ya Mungu, ili akawe mali ya nani? Ya Mungu. Kwa hakuna kitu kizuri kama dhabihu ya mwaka. Usikubali kukosa dhabihu ya mwaka. Awe ni mtoto, chochote kila mtu anaona kitamfurahisha Mungu, kifanye siku ya leo. Nakupa haya mambo, mara nyingi nakuwa ni mtu naongea sana kwenye mwisho wa mwaka. Mwisho wa mwaka sifanyiki sana vituko. Amen. Nakuwa ni mtu ambaye naongea. Vionjo vile vionjo vinapungua mwisho wa mwaka. Nadanganya? Wangapi tumevuka mwaka pamoja na mimi? Si mnaelewa? Mwisho wa mwaka kuna matamko. Si ndio? Si ndio kuna matamko mengi. Kwa mimi ni baraka na wabariki. Na wabariki. Hautamaliza mwaka na mabaya kwa jina la Yesu. Kama unaelewa sema amen. Sema amen. Kuanzia leo hautakuwa hivyo ulivyo. Natangaza kuinuka kwako. Natangaza.
Ana na mume wake kupitia mtumishi wake Eli.
Amina.
Na leo utabarikiwa mahali hapa.
Amina.
Hautalia lia tena.
Yes.
Mwambie mwenzako hautalia tena.
Hautalia tena.
Mwambie sio wakati wa kulia.
Huu sio wakati wa kulia.
Mwambie ni wakati wa kufurahi.
Ni wakati wa kufurahi.
Mwambie ni wakati wa kufurahia wokovu.
Ni wakati wa kufurahia Mungu.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Endelea.
Anasema
Ndio. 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 Saba. Nguvu inakushukia hiyo. Naona unapokea kuinuliwa, unapokea kufunguliwa, mikono yako inabarikiwa, mapoza na kuachia, uchawi na kuachia, uganga na kuachia, roho ya mapoza na kuachia, roho ya kimaulaka na kuachia, roho ya kichawi na kuachia, roho ya kiganga na kuachia, laana na kuachia, mikosi na kuachia, roho ya maskini na kuachia. Itoe moto, itoe moto, itoe moto, itoe moto juu ya maisha yao. Mtakatifu, tunainua kwa moto, kwa moto, kwa moto. Yeyote atakayefika mahali hapa akabarikiwe, akainuliwe, akatofautishwe, nyota yake kang'ae, asibaki kama alivyokuwa, aongezeke siku hadi siku, azidishwe siku hadi siku. Kuanzia muda huu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.